Wakala wa Vipimo Tanzania wamefungia baadhi ya vituo vya mafuta baada ya ukaguzi kuonyesha hitilafu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutokuwa na umeme. Kituo kimoja kati ya sita vilivyokaguliwa vilivyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam kitaanza tena shughuli zake baada ya kurudisha umeme. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Grace Semfuko.
Kaimu mkurugenzi wa ufundi wa wakala huo Stella Kawa amesema wamekifungia kituo kilichokuwa hakina umeme mpaka umeme utakapowasili, lakini watakapobaini kuwa hakifanyi udanganyifu watakiruhusu kuendelea na biashara.
Vituo ambavyo vimekuta vina kasoro, ambavyo vimeonekana kwamba pampu zake, baadhi ya pampu zinakunja, wamekwishajaziwa fomu na wamekwishaitwa ofisini kwa ajili ya hatua za kupigwa faini na kupelekwa mahakamani iwapo itabidi, kwa sababu sisi wakala wa vipimo tuna uwezo wa kukithirisha makosa kwa maana ya kuwatoza faini ambao wamefanya makosa kama hayo.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Wauza Mafuta ya Rejareja Tanzania TASPOA Timo Mmasi amesema wale wote waliobainika kufanya udanganyifu TASPOA itawachukulia hatua stahiki.
Alifanya kwa makusudi. Mimi nasema hicho kitendo cha kulaaniwa kabisa na sio kitendo kizuri, na nawaomba wote wenzangu kama wananisikiliza, wauza mafuta wenzangu kwa rejareja, kwamba tukipige vita na tutakuwa pamoja na kazi zetu za TAPSOA. Moja ya kazi zetu za TAPSOA pia tutakuwa tunafuatilia hivyo vipimo na namna gani wenzetu wanaendesha biashara kwa kufuata taratibu za nchi hii na vipimo vinavyotakiwa vya kihalali vya kuuza mafuta.
Wakala wa Vipimo Tanzania unaendelea kufanya zoezi hilo la ukaguzi wa kushtukiza kwenye vituo vya mafuta nchi nzima na kuwataka wale wote wanaofanya udanganyifu kwa wateja kuacha mara moja. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.